Katika kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, mabalozi wa Canada na Uingereza wamesema wanatambua na kuheshimu namna ambavyo vyombo vya habari vimekuwa vikiripoti masuala mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Mabalozi hao wamesema hayo walipotembelea vyombo vya habari vya IPP na kubainisha kuwa licha ya ukweli uliopo duniani kote kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, bado wapo watu wachache kwa maslahi yao binafsi wamekuwa wanapotosha ukweli.
There has been a debate going for a number of years on relation to an example I'll give is climate change.
Yes.
So in climate change,
Kumekuwepo na mijadala mikubwa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi.
99% of all experts agree that it's happening, that it's not a hoax, that the science is solid, and so on and so forth.
Changamoto ninayoiona ni jinsi ambavyo vyombo vya habari vimekuwa vikijitahidi kuhakikisha vinaripoti pande zote mbili. Asilimia 99 ya wataalamu wanabainisha wazi nini tatizo la mabadiliko ya tabia nchi, ila wapo kwa makusudi na maslahi yao binafsi wanaopotosha taarifa za wataalamu.
But you get a tiny, tiny number of people who take a different view, contrarian view, a skeptic's view. And the difficulty for an organization
Naye balozi wa Canada Mheshimiwa Pamela O'Donnell amesema kuna umuhimu wa kuwepo uhuru wa vyombo vya habari ili kuleta usawa wa taarifa katika jamii.
Because I think people need accurate information that has information from multiple sources. If you only listen to one person's viewpoint, it's like the climate change debate.
Watu wanahitaji taarifa sahihi ili kuweza kuwa na uhuru. Jambo la msingi ni kuwa na mawazo tofauti na sio kuwa na mawazo sawa, hata kama sio mawazo sahihi.
What if all you heard was one side of the story and you never thought, you never questioned it, you never thought about the other side of the story?
Watu wanapaswa kukosoa pale ambapo mambo hayako sawa.
Like, we need to develop the ability of people to think for themselves and to think critically, but in order to do that, they need to hear different stories.
Akiwakaribisha mabalozi hao, mkurugenzi mtendaji wa ITV na Radio 1 Joyce Mwavile amesema ziara hiyo ni moja ya njia ya kubadilishana mawazo kuhusu siku ya uhuru wa habari duniani.
Today is the 3rd of May. Everybody knows what this day is as far as journalists are concerned. So it's a day whereby we get to have this very special occasion, whereby I've got two high commissioners coming to visit us.
Leo imekuwa siku maalum kwetu, tunaona fahari kuwa nanyi hapa. Tunataka kusikia kutoka kwenu na nyie msikie kuhusu sisi.
And they'd like to hear from us, and we'd like to hear from them when it comes to the freedom of the media.
Leo si siku ya kulalamika wala kulaumiana, bali kubadilishana mawazo.
So it's not a day of complaining. It's a day of trying to get to understand, and for them, the excellencies, to be able to understand from us.
Kwa upande wake, mhariri mtendaji wa The Guardian Bwana Wallace Maugo na Bi Lydia Garabuza ambaye ni mratibu wa vipindi vya EATV wamezungumzia kuhusiana na sheria pamoja na kuwajengea uwezo waandishi wa habari.
I would also like to add that at least in the initial stages of the drafting of those laws, especially media laws, media practitioners are represented.
Hatuwezi kusema kuwa sheria zilizopo hazituhusu, hasa sheria ya vyombo vya habari.
It's only that the kind of representation that has been there has not been very strong.
Ni kweli kuwa wakati zinatungwa ushiriki wetu ulikuwa ni mdogo, ingawa wengine walishirikishwa pia.
And we appreciate that fact. And we are working on that.
Sheria hizi tunaendelea kuzifanyia marekebisho.
At least the media associations, it's only that the kind of representation that has been there has not been very strong. And we appreciate that fact. And we are working on that.
You're working with credible people. So maybe your coalition and partners can invest in that with the IPP media, where we deal with growing the capacity. So when you come back in 10 years,
Tunaomba kupitia muunganiko wenu huu muweze kuvisaidia vyombo vya habari vya IPP.
you'll be speaking to award-winning journalists and have a structure system that builds the brand and creates that credibility even further.
Najua moja ya vitu vinavyoweza kuonesha uwezo na ubora katika vyombo vya habari ni kuwa na watu wenye uwezo. Tungependa mkija miaka 20 kama sio 10 ijayo, mje kutoa tuzo kwa waandishi bora wa habari kama CNN na BBC.
And when you have that cutting across the industry, then you reduce the power of social media.
Mabalozi hao wametembelea kampuni ya kuchapisha magazeti ya The Guardian ambayo ni wachapishaji wa magazeti ya The Guardian na Nipashe pamoja na vituo vya East African Television na Radio, vituo vya ITV na Radio 1, Capital Television na Capital Radio, ambapo kote walipata maelezo kutoka kwa wakuu wa idara hizo. Ni ziara hii ambayo imehusisha mabalozi kutoka katika nchi mbili ambao wametembelea vituo vya ITV na kujionea namna gani ambavyo shughuli zinaendeshwa, lakini pia kuzungumza kwa kina kuhusiana na mambo ya uhuru wa vyombo vya habari. Nikiripoti kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.